Mtazamaji wa EAST Africa TV, tutizame masuala ya mazingira kidogo, na hapa tunazungumza na mkurugenzi wa tafiti na mazingira kutoka NEMC. Huyu ni Dr. Menani Jangu. Huyu tunazungumza naye masuala kadhaa, lakini kubwa ni kuhusiana na uhifadhi wa mazingira yetu, tukichagizwa zaidi na mkutano uliofanyika pale nchini Misri maarufu kama COP27. Nini hasa malengo ya mkutano ule? Tumefaidika vipi kama Watanzania? Huyu tunazungumza naye leo ni muhusika ambaye anaweza akawa na majibu yanayohusu hiki ambacho tunakizungumza. Mkurugenzi wa tafiti na mazingira kutoka NEMC, Dr. Jangu, karibu sana kwenye EATV saa moja, na tuanzie hapa kwenye mkutano wa COP27 uliofanyika Misri. Tanzania tunanufaikaje na mkutano huu?
Asante sana ndugu mtangazaji, na ni fursa ya pekee ya kujaribu kuainisha jinsi gani nchi kama Tanzania inanufaika na mikutano ya kimazingira ambayo ni ya kimataifa. Lakini swala la kukumbuka katika COP27 ni kwa kutambua tu kwamba nchi ya Tanzania ni nchi mwanachama kama zilivyo nchi zingine 198 zilizoridhia mkataba wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi, na ni jukumu lake la kimsingi katika kuhakikisha kwamba inashiriki katika mkutano kama huo ili kuweza kuainisha masuala ya kidunia ambayo yanahitaji ufumbuzi kwa pamoja. Nchi yetu ya Tanzania nayo inaweza ikajua kwamba kuna vitu gani ambavyo vinaweza vikaisaidia nchi kama ya kwetu katika kuhimili na kukabiliana na matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi. Na tukumbuke tu nchi ya Tanzania kama ilivyo nchi zingine kwamba inakumbwa na matatizo mengi ya mabadiliko ya tabia nchi katika sekta mbalimbali, sekta za kilimo, sekta za maji, sekta za uvuvi, sekta za maliasili, sekta za nishati. Kwa hiyo hatujaweza sana kukwepa matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi, na tunasema kwamba COP27 ilikuwa na mada kuu kwamba kwa pamoja katika kutekeleza swala zima la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini nchi kama Tanzania utajikuta kwamba kuna mambo kadhaa. Kwanza inatekeleza mkataba huo wa Umoja wa Mataifa, lakini pia kuna miradi ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo inaendelea, ambayo ni fursa pekee kwa Tanzania kuweza kuainisha hatua zilizochukuliwa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuona fursa zingine ambazo zipo kwa nchi ya Tanzania inaweza kuzipata katika kuwasiliana na wadau mbalimbali wanaoshiriki katika mikutano hiyo ya Umoja wa Mataifa inayohusu mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia tuzingatie kwamba nchi ya Tanzania ina taasisi na wizara ambazo kwa namna moja au nyingine zinajitahidi kuwa katika vitu wanavyoita isibati au accreditation ili ya kuweza kupata fedha za kuhimili na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kiasi kwamba kushiriki katika mikutano kama hiyo ni kutoa fursa kwa nchi ya Tanzania kuweza kuonana na wadau wa maendeleo katika kuweza kuona kwamba hizo ithibati zinapatikana kwa haraka na kuweza kuisaidia nchi yetu katika kukabiliana na matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea.
Dr. Jangu, NEMC mnahusika moja kwa moja na mazingira, na bahati nzuri wewe upo kwenye eneo la tafiti za mazingira.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tanzania tupo kwenye hali gani kiutunzaji wa mazingira?
Ninafikiri utaona kwamba nchi ya Tanzania kwa sasa kuna matatizo ambayo hadi hivi leo utaona kwamba kwa mfano ukame na athari zilizojitokeza katika watu kupata maji au ni miundombinu yetu katika ya kuzalisha umeme jinsi ilivyoathirika na tatizo kubwa la mabadiliko ya tabia nchi. Sasa nchi kama nchi au sisi kama taasisi za serikali zina jukumu la kuhakikisha kwamba maeneo ambayo yameathirika yanapatiwa ufumbuzi, na ndio maana unaona jitihada mbalimbali zinafanyika katika level za wizara, level za taasisi, level za taasisi zisizokuwa za kiserikali mpaka katika level za watu binafsi. Na ndio maana utaona kuna jitihada ambazo zinafanywa na serikali katika kuwa na mifumo ya kisera na kitaasisi, na izingatiwe kwamba tayari utaona kwamba kuna sera ya kimazingira ya mwaka 21 ambayo imeainisha masuala ambayo hayakuwepo, hususan swala zima la mabadiliko ya tabia nchi alikuwa limekuwa vizuri sana kwenye sera ya mwaka 97. Lakini pia tuzingatie kwamba kuna mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambao umekuwepo tangu mwaka 2021 baada ya kufanywa mabadiliko uliokuwepo wa mwaka 2013. Lakini pia kuna masuala mengine yanayoendelea hususan katika biashara ya carbon ambayo tayari imetengenezewa mwongozo wake ili kuweza kusaidia nchi yetu ya Tanzania kuweza kuona ni jinsi gani inashiriki katika swala zima la kuona kwamba ni maeneo gani yanaweza yakawa ni fursa ya kuona jinsi gani carbon inayozalishwa inanyonywa au kuingizwa katika maeneo ambayo haina athari za kimazingira na kuweza kuifanya nchi yetu ishiriki katika biashara hii ya kidunia ambayo inakuwa ni fursa ya kujipatia fedha za maendeleo kwa nchi yetu katika swala zima la mazingira.
Dokta, ukizungumza mazingira na uharibifu wake hususan mikutano mikubwa kama hii, mtu anakuwa anafikiria masuala makubwa kama viwanda na nini. Mtanzania wa kawaida afanye nini ili awe salama kwenye kutunza mazingira yake? Mtanzania afanye nini wa kawaida kabisa?
Okay, ni ukiona sera au sheria ya mazingira imeainisha kuwa ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha analinda mazingira yake. Lakini pia utaona kwamba kwa sheria ya mazingira imeweka bayana kwamba shughuli yoyote ambayo inaanzishwa nchini, iwe ni katika nafasi ya mtu binafsi, iwe katika ni kiwanda au iwe ni katika taasisi yoyote, inatakiwa kuzingatia taratibu za hifadhi na usimamizi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kama ni shughuli za kimaendeleo zimepitia mfumo wa tathmini ya athari za mazingira ambayo inampa fursa mtu kuainisha matatizo ya kimazingira yaliyopo, lakini pia kuyatafutia ufumbuzi na kuhakikisha kwamba shughuli yote inayoanzishwa haina athari za kimazingira, ikiwa ni pamoja na utiririshaji wa maji taka, utiririshaji wa hewa chafu, lakini pia kuhakikisha kwamba taka ngumu ambazo zinazalisha zinadhibitiwa na kuhakikisha aidha wananchi walio katika karibu na maeneo hayo hawapati athari, lakini vile vile mazingira yaliyo katika maeneo ya shughuli kama hizo hayaathiriki na utiririshaji wa maji taka au hewa chafu inayozalishwa.
Tumekuwa tukishuhudia miaka kadhaa nyuma na hata mwaka huu mmekuwa mkifanya operation za kujaribu kufanya ukaguzi kwenye baadhi ya viwanda ambavyo vipo karibu na mazingira ya watu. Hili zoezi limefikia wapi?
Ndugu mtangazaji, tutambue tu kwamba shughuli za usimamizi wa mazingira ni endelevu, hazijasimama hata siku moja, na mwongozo umetolewa na sheria yetu ya mazingira ya mwaka 2004 inasema ni wahusika wenyewe kwanza wana jukumu binafsi la kuhakikisha shughuli zao haziathiri mazingira, lakini na taasisi za serikali, iwe ni Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, sekta zinazojihusisha na shughuli kama hizo na zenyewe zimepewa jukumu, lakini na halmashauri zetu zimepewa jukumu la kuhakikisha shughuli zote zinazoanzishwa ndani ya halmashauri za miji, za wilaya na kila sehemu zinazingatia taratibu za mazingira, na wataalam katika maeneo hayo wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanafanya ukaguzi wa mara kwa mara na kuhakikisha kwamba shughuli zinazoanzishwa hazina athari za kimazingira.
Dokta, tunakushukuru sana kwa muda wako na tumepata mambo kadhaa yanayohusu mazingira, na kama tukiwa na mengine makubwa zaidi hatutasita kutafuta kwa ajili ya kufahamu mengi ya mazingira.
Karibu sana ndugu mtangazaji, na nashukuru kwa fursa hii, na ombi langu ni kwamba kila mmoja kwa nafasi aliyonayo ahakikishe tunatunza mazingira. Asante sana.
Na ni kila mmoja kwenye nafasi yake.